Mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Power Request, ikiwa ni Jumamosi nyingine pendwa kabisa, tumekuja na tumezuru katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato na makao makuu ya mtaa wa Nyamhongolo. Mtaa wa Nyamhongolo sio mtaa mkongwe sana katika mitaa ya kanisa, ni mtaa mpya, lakini leo niko na mzee wa kanisa la Nyamhongolo. Tutaongea naye kwa ufupi, atueleze ni mtaa wa Nyamhongolo umetengwa lini na mafanikio ya mtaa wa Nyamhongolo mpaka wanafikia uwezo wa kupokea ugeni mkubwa. Jumamosi ya leo mwenyekiti wa Union amesali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo, ameambatana na jopo zima la uongozi wa South Nyanza Conference ambapo unapatikana mtaa wa Nyamhongolo. Mzee wa kanisa, karibu.
Asante sana.
Mimi ninaitwa Elia Amos, ni mtangazaji kutoka Power Request. Sijui mzee wa kanisa unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Isaac Mchanganya, miongoni mwa wazee watano wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo mwaka 2023.
Mzee wa kanisa, asante kwanza kuwa pamoja nasi.
Asante.
Tunataka kufahamu mtaa wa Nyamhongolo umetengwa lini?
Mtaa huu wa Nyamhongolo umetengwa mwaka 2021, ukihusishwa kuwa na makanisa matatu ambayo ni Nyamhongolo yenyewe ambayo makao makuu, lakini pia kanisa jingine ni Kaguha pamoja na Buseko ambayo pia ni makanisa ambayo yapo mtaa wa huu.
Mtaa wa Nyamhongolo una makanisa matatu kama ulivyomsikia mzee wa kanisa amesema, na yote yanaunda huu mtaa wa Nyamhongolo. Mzee wa kanisa, nimefika katika viunga hivi vya Nyamhongolo, kuna mambo makubwa ambayo mitaa mingine na miaka mingi lakini hayajapata kufanyika. Nini siri ya mafanikio katika mtaa wa Nyamhongolo?
Kwanza kabisa jambo la pekee ni kumshukuru Mungu kwa yote ambayo mtaa huu mpya wa kwetu wa Nyamhongolo, actually tunaita ni mtaa mpya kwa sababu tuna mwaka mmoja tu tangu ujengwe, lakini mafanikio haya makubwa ambayo yanayoendelea kusikika na mengine ambao watu wanaendelea kuyasikia Nyamhongolo wanafanya hivi, yote yanatokana tu na kumtanguliza Mungu ambaye ndiye muwezeshaji wa mambo yote haya. Lakini siri kabisa kubwa ambayo iliyopo ni ushirikiano, kushirikiana pamoja na viongozi wetu, mchungaji pamoja na wazee wengine wa makanisa haya matatu. Tunashirikiana kwa kina kuendelea kutengeneza mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuhusisha kila mmoja mmoja juu ya shughuli ambazo wanazofanya, kile kidogo angalau wanachokipata wanakumbuka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Umoja na ushirikiano ndio siri ya mafanikio ya mtaa wa Nyamhongolo. Mzee wa kanisa, mtaa wa Nyamhongolo kipindi unatengwa, tukisoma ulikuwa chini ya mchungaji Butoke, na Butoke sasa ni mkurugenzi wa idara fulani katika jimbo fulani.
Naam. Sawa.
Mchungaji wa mtaa sasa ni nani?
Ya baada ya mchungaji Pastor James Sadok Butoke kuwa ameondoka kwenye mtaa huu, akipangiwa majukumu mengine kwenda kwenye ile field ambayo ni ya Gold Belt kule Kahama, basi mchungaji ambaye tuko naye sasa ambaye ameingia mwaka huu ni mchungaji Baraka Peter Msika ambaye tuko naye tukiendelea kushirikiana naye kuendelea kulea makanisa haya matatu.
Baraka, mchungaji mpya ameingia 2000 hii mwanzoni mwa mwaka huu. Mzee wa kanisa, nataka uniambie umejisikiaje kupokea ugeni mkubwa kutoka union yetu hii inayotuongoza?
Naam. Yeah, actually ni jambo kubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni historia mpya ndani ya kanisa hili kuweza kupokea mwaliko huu wa viongozi ambao ni wa ngazi ya juu kabisa wa union yetu. Kwa hiyo hili jambo limekuwa ni mbaraka mkubwa kwa washiriki mmoja mmoja, lakini pia kwa viongozi ambao tuko tunaendelea na utumishi ndani ya kanisa hili. Imeleta mafanikio makubwa na watu sasa kuweza kutambua ya kwamba sasa mtaa huu wa Nyamhongolo ni mtaa ambao sio tu kwamba ni mtaa ambao unazungumzika kwa hapa jiji la Mwanza, lakini sasa tunatambua ya kwamba Nyamhongolo sasa imeenda kwenye viwango vingine, sababu ukishaanza kupokea wageni kama hawa, mgeni wa kutoka president wa union sio jambo dogo, na hii inatambulisha tu ya kwamba na ni alamu tu kwa washiriki sasa kutambua ya kwamba kuna haja ya kufanya zaidi ya hapa tulipo.
Ni alamu na inatambulisha kuwa kwa washiriki wanatakiwa kufanya zaidi ya wanavyofanya sasa.
Mtaa wa Nyamhongolo ni mtaa mmoja ambao ukifika, ndugu mtazamaji, hata wewe una uwezo kustaajabu. Ni Mungu amewafunulia. Tarehe 8 ni siku ambayo mwenyekiti wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni atakuwa katika mji wa Mwanza, na wenyeji wake ndio wageni ambao leo mmewakarimu hapa.
Sawa.
Mwenyeji wake wa kwanza kabisa ni Pastor Malekana akifuatiwa na Mrozi, mwenyekiti wa South Mwanza Conference. Nyie ni chachu gani wamewaletea ili muweze kuhusika kwa 100% kuwa katika viwanja vya CCM Kirumba?
Ya, kwa ujio wao maeneo haya imeendelea kuwa ni chachu juu ya kile ambayo tunachokitarajia kwa ajili ya ugeni huu ambao tutamkaribisha tena ndani ya jiji hili hili la Mwanza. Tutamkaribisha tena mchungaji kutoka kule General Conference ambaye ni Ted Wilson. Kwa hiyo kwa ujio wa hawa wageni imeendelea pia kutoa mwanga kwetu ya kwamba tuna kazi pia kwa ajili ya kuendelea kushirikiana na maandalizi pamoja na shughuli zote ambazo zinazoendelea kufanyika chini ya mwenyekiti wetu wa jimbo Pastor Beatus Mlozi. Kwa hiyo inaendelea kutoa fursa pia kwetu na kututia joto ya kwamba huu mkutano pia ni wa muhimu, washiriki waweze kulitambua hilo, lakini pia viongozi tumejiandaa kwa ajili ya jambo hili.
Ndugu mtazamaji, ninaendelea kuwa na mzee wa kanisa la Adventista Sabato Nyamhongolo. Ninaenda kumuuliza maswali mawili kama sio moja la mwisho ili tuweze kuhitimisha. Mzee wa kanisa, nini malengo na dira ya mtaa wa Nyamhongolo na kanisa la Nyamhongolo katika mwaka wa 2023?
Naam. Ya malengo makubwa ambayo tulionayo, moja ni agizo ambalo ni dira ya kanisa, kwa maana ya kusambaza ujumbe, habari njema kwa kila mtu, hasa kwa maeneo ambayo tulio nayo haya pamoja na maeneo jirani. Tunao mpango mkubwa ambao tunaomba Mungu kama akituwezesha, tuna njozi kubwa kwa ajili ya kupanua, kupanda makanisa mahali mahali katika viunga hivi vya Nyamhongolo pamoja na maeneo jirani ambayo yanayotuzunguka, ambao tuna kazi kubwa kwa ajili ya kuendelea kununua vitu mbalimbali kama viwanja. Kwa hiyo ni moja kati ya malengo makubwa ambayo tupo nayo ndani ya mwaka huu, na kwa kweli kama Mungu akituwezesha, matamanio yetu ni kwamba mpaka tunapoenda kufikia mwisho wa mwaka huu, angalau tuwe tumeweza kutengeneza makundi matatu ambayo kama Mungu akiwezesha ndani ya mwaka huu au mwaka mwingine unaokuja, matamanio yetu ni kwamba nao yaweze kuwa ni makanisa yaliyosimama yanayojitegemea kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Lakini haishii hapa kwetu Nyamhongolo, pamoja na haya makanisa yetu ambayo ni mawili mengine ambayo yamebakia, Buseko pamoja na Kagua, nao pia wanayo kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kuendelea kupanua kazi ya Mungu. Lakini pia tunayo miradi ambayo ni ya kuendeleza. Tuna ujenzi wa kisima, bado kuna maeneo machache hayajamalizika, lakini pia tunapanga pia kuendelea na shughuli mbalimbali ndani ya kanisa letu, ikiwemo kuendelea kuandaa washiriki, kuendelea kufundisha, ili basi tuweze kumfahamu Mungu wetu ambaye tunayemwabudu na kumtumikia.
Tumeyasikia malengo ya mtaa wa Nyamhongolo kwa upana kabisa. Nikushukuru mzee wa kanisa.
Asante sana.
Asante kuwa pamoja nasi, na wakati mwingine tukifika katika viunga vya mtaa wa Nyamhongolo tupokee.
Asante. Asante, asante. Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Power Request, nilikuwa na mzee wa kanisa la Adventista Sabato Nyamhongolo na tumeachana naye. Umesikia malengo yake. Endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kulike, kusubscribe na mengine ili tuweze kumtukuza Mungu. Asante kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki.
Binti na nimekaribishwa hapo kwa upendo, na mimi nimejisikia ya kwamba niko katikati ya ndugu na dada katika Yesu Kristo. Kwa hiyo asanteni sana. Lakini sasa munitegee sikio nitoe pongezi zangu kwa kanisa la Nyamhongolo. Yako mambo niliyoyaona na mambo niliyopewa taarifa ambayo kwayo nataka niwapongeze. Jambo la kwanza, ninakupongezeni ninyi washiriki wa Nyamhongolo kwa miundombinu mizuri niliyoikuta mahali hapa. Nina taarifa kuwa mtaa huu umejenga kwa muda mfupi nyumba ya mchungaji. Nimepewa taarifa ya kwamba kuna kisima cha ubatizo cha kisasa kizuri. Baada ya ubatizo Mahali pa kubadilisha mavazi, mahali pa kwenda wanaita nini hiyo? Wanaita wana Kiswahili kingi wa Tanzania kurekebisha tai, kumbe ni neno moja tu, unaweza ukasema straight watu wakaelewa. Lakini kubadilisha tai, sijui kufanya nini, yapo. Yani ni kitu kizuri sana na ninatamani kukiona kabla ya kuendeka hapa, kuondoka hapa. Na kama mmeanza kuwa na vitu vya namna hiyo, nadhani mnavutia wageni na ugeni mkubwa zaidi. Unaweza siku moja ukajikuta huko hapa Nyamhongolo. Nami niwatie moyo kwa mradi huo, mkaze buti, mkaze socks kabisa, mumalize huo mradi kwa haraka na jina la Bwana litukuzwe. Nimeingia nikaangalia hapa ofisi hii ndogo ya mchungaji, ni kaofisi kazuri sana. Nimemtukuza Mungu kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu niliyoikuta hapa, mizuri kabisa. Nimeangalia mazingira ya pavement hii ambayo mmeijenga, kwa kweli niseme mnastahili kuwa na stendi karibu, mnastahili kuwa karibu na stendi kuu ya nchi za maziwa makuu. Unajua watu hawawezi kuelewa. Ili kanisa liko mahali ambapo ni strategic area. Hapa nilipoingia kuna stendi kubwa ya nchi za maziwa makuu, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda. Hii stendi kuu kabisa. Kwa hiyo wasafiri wa kimataifa Sabato ikiingia wanatafuta mahali pa kusali. Na sasa kama watatafuta wataelekezwa na ubao unasema Nyamhongolo. Na kama wakikuta Manyamhongolo pako ovyo ovyo. Sasa kama hili liko hivi, mengine yakoje? Na kwa hiyo basi nawapongeza ya kwamba mmeanza vizuri. Mmeanza vizuri. Mungu awabariki sana miundombinu. Lakini nimependa kitu fulani. Masanduku kwa ajili ya ibada ya sadaka yamenivutia. Ni mazuri. Malaika wana hawakomi wakisema mtakatifu, mtakatifu. Holy, holy, holy. Mbingu inatawaliwa na utakatifu. Lakini jambo la pili linalotawala mbingu ni oda, utaratibu. Mungu ni Mungu wa nini? Wa utaratibu. Juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Gospel Workers, kinasema malaika hawajapewa ruhusa, hawajapewa agizo ya kubariki machafuko. Wa malaika wanahudhuria mahali palipo na oda, mahali palipo na utaratibu. Ndiyo maana nimewapongeza kuona jinsi hata mnavyoketi kwa utaratibu, mnavyotoa sadaka kwa utaratibu. Mbingu ni mahali pa utaratibu, sio mahali pa zigzag, sio mahali pa hivi hivi, ni mahali pa utaratibu. Jambo la tatu linalotawala mbinguni ni usafi, umaridadi. Usafi, umaridadi. Amen. Mungu alipokuwa anafanya kazi yake ya kuumba akasema kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Na kwa hiyo utakatifu, utaratibu, usafi na umaridadi ni tabia ya mbinguni. Uchafu sio tabia ya mbinguni. Yaani mtu mchafu anamchukiza Mungu. Ndio maana tunasema makanisa ya Waadventista wa Sabato yawe maridadi, mazingira yawe safi, watu waende waambizane, twendeni nyumbani kwa Bwana. Wanatulia. Nimeona kanisa moja limepiga hatua. Akina mama wanaohudumia watoto wana kivuli kizuri kwenye bustani nzuri, wametulia. Watoto wakichoka wana mahali pazuri, wametulia. Kiwanja ni kizuri, mahali pa kupaki magari pametengenezwa vizuri. Mahali mtu akijisikia vibaya akiingia mule ndani, akijisikia anaenda ametulia. Kila kitu kina utaratibu, maana Mungu wa mbinguni ni Mungu wa vitu vizuri. Mungu wa vitu vizuri.
Ndio natoa wito kwa makanisa yote ya Waadventista wa Sabato, tengenezeni nyumba za Mungu za ibada kuwa mahali ambapo malaika wa Mungu watashuka na kupanda. Mungu sio Mungu wa pachafu. Mtu mmoja alidhihaki akasema, hivi Mungu huwa anatembelea kwenye miji ya Afrika kweli? Sasa hiyo sio kesi ya kumjibia Mungu, mimi sijui, lakini kwenye miji yetu kuna maeneo machafu. Yaani ukipita pale unashika pua, lakini wanaoishi pale wanakula chips, maana akili imezoea, haioni kinyaa tena. Nimeona eneo moja nikakuta maji machafu, mvua zimenyesha, maji machafu yanapita, pananuka, lakini wanaume wanagonga chips, wanagonga tu, hawasikii harufu tena. Lakini mbinguni, piga taswira kama pangeandikwa hivi, nikaona kiti cha enzi, na ndio kwenye kiti cha enzi jalala linazunguka kiti cha Mungu, Na chini ya kiti chake mto wa maji machafu unatiririka, na inzi wanazunguka inzi na mende wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu. Niwaulize, muwe na haki, nani angetamani mbingu ya namna hii? Hakuna, haingii. Ukiona watu wanazamia katika nchi zilizoendelea, wanavamia kwa sababu ya uzuri. Hakuna mtu anayezamia mahali ambapo hapana uzuri. Mara zote ninakwenda Marekani, unakutana mtu namwambia, vipi bwana, tuko huku tunapiga kazi, ameishia kule. Uzuri baba. Uingereza aliposoma mchungaji wetu, nchi zote za Ulaya wanazamia uzuri. Kwa hiyo mimi ninawapongeza watu wa Nyamhongolo na ninawaomba muendelee hivyo na kuzidi. Nisiposema haya nitakuwa mnyimifu wa fadhila na ninyi mtakuwa somo. Nimeambiwa mna mwaka mmoja mlipotengwa kutoka mtaa wa Shamaliwa, ni mwaka mmoja hivi. Endeleeni hivi, utakatifu, utaratibu na uzuri. Sio kanisani tu, hata kwenye makazi ya Wasabato watu wangetofautiana, wangetofautisha hapo kwa mlevi, hapo kwa Msabato, hapo kwa mganga wa kienyeji, hapo kwa shemasi. Lakini leo kuna aibu ya mganga wa kienyeji inaweza kuwa pazuri kuliko kwa shemasi. Alafu akija kanisani na kaza mwendo wapi? Mbinguni, kila siku napanda juu. Hapana, Waadventista tubadilike, tubadilike Waadventista, tuchukue sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijasema neno la leo, nitangaze kwa mara hii nikiwa hapa ya kwamba tarehe 8 Jumatano ijayo katika taifa la Tanzania tumepata fursa wa Adventista wanaopata milioni 5 kutembelewa na kiongozi wa kanisa letu ulimwenguni, Mchungaji Ted Wilson na mkewe Nancy watatua katika uwanja wa ndege wa Mwanza saa 5:30 asubuhi kuja kuongea na washiriki wa Tanzania, kuongea na washiriki wa Mwanza kwa niaba ya washiriki wote Tanzania. Kuongea na washiriki wa Mwanza kwa niaba ya washiriki wote Tanzania. Division yetu ina mataifa 11. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Sudani Kusini, Eritrea, Djibouti, Ethiopia na Somalia. Katika mataifa haya 11, ziara hii inahusisha nchi tatu tu: Tanzania, Kenya na Kongo. Watu wa Rwanda wanasema mbona sio sisi? Wa Burundi wanasema kwa nini sio sisi? Sudani Kusini vivyo hivyo. Ethiopia wanasema kwanza sisi ni taifa ambalo halikutawaliwa na wakoloni, kwa nini asije hapa? Kwa nini sio Eritrea, sio Djibouti? Lakini ni Tanzania. Tena sio Tanzania tu, ni Mwanza. Tumepewa heshima sana na kanisa la ulimwengu. Nadhani ni mara ya tatu kwa kumbukumbu zangu yeye kuja hapa nchini.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 88 Oktoba alipokuja na baba yake Mchungaji Neil Wilson ambaye alikuwa mwenyekiti wa conference kuu, baba yake. Na yeye huyu kiongozi wetu alikuwa katibu wa division inaitwa African Indian Division. Ndipo alipokuja kuzuru na kupanda juu ya mlima Kilimanjaro yeye na baba yake. Na walipotoka hapa walikuwa na mkutano Kenya. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza 1988. Lakini 2014 Ted Wilson, kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, akiwa kiongozi wa kanisa la ulimwengu, alikuja Tanzania, lakini katika jiji la Dar es Salaam. Tulikuwa na mkutano unaitwa Extravaganza, ndipo alipokuja hapo. Mara hii, mara ya tatu kuja Tanzania, anakuja Mwanza. Watu wa Mwanza mpo? Mko tayari kumpokea kiongozi wa kanisa letu? Watu wa Nyamhongolo walio tayari, naomba nione mikono yao. Saa 12 asubuhi tarehe 8, milango ya uwanja wa CCM Kirumba utafunguliwa. Mageti yote yatakuwa wazi. Njoo mapema, maana kuna hatari ya kukosa kiti. Watu wanatoka Mara, mabasi wamekodi mengi, kwaya kutoka Mara mpaka kutoka Tarime kule Nyamongo, kutoka Ujaruoni kule mpaka Gogaja kule mpakani mwa Kenya. Sema amina.
Naitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana kutupatia fursa ya kufanya maandalizi ya mapokezi ya ujio wa mwenyekiti au president wetu wa General Conference, Mchungaji na Daktari Ted Neil Wilson. Tunamtazamia ya kwamba ataingia katika jiji hili siku ya tarehe 8 ya mwezi wa pili, mahali ambapo palipochaguliwa kwamba atakanyaga ardhi ya Tanzania ni katika jiji la Mwanza, na maandalio ya mapokezi yake yamefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Maandalizi ya mahali ambapo tutakutana naye kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Mahali hapo sio pengine, ni katika uwanja mkubwa unaosifika na kuaminika sana wa CCM Kirumba, mahali ambapo pamekwisha kuandaliwa, stage zimekwisha kutayarishwa tayari, malango yatafunguliwa mapema siku hiyo. Tunatamani ya kwamba watu waanze kuingia katika viwanja vile kuanzia saa 12 kasa robo mpaka saa 3 juu ya alama tutakuwa tumefunga yale mageti tayari kwa wale watakaokuwa wamekuwa tayari kuhudhuria watahudhuria. Tunamshukuru Mungu ya kwamba mialiko imekwisha kutawanywa kwa kila kanisa, kila kundi la shule ya Sabato katika South Nyanza Conference. Wachungaji waliokuwa wametawanyika katika conference nzima na wainjilisti pamoja na viongozi mbalimbali katika makanisa yetu ndani ya siku 10 wamefanya mialiko hii kwa wingi sana. Na kwa namna hiyo tunatazamia wale wanaotoka mbali tayari wataweka makambi yao katika makanisa mbalimbali yaliyotayarishwa hapa mjini, ili kwamba siku ya tarehe 8 kivumbi cha kumpokea kiongozi wetu wa kazi katika General Conference. Makundi ya watu wafuatao hatutatamani kuyakosa. Kwaya zetu za makanisa wakiwa katika uniform zao, vijana wetu, vijana wakubwa, Pathfinders katika uniform zao, na watoto nao ni kundi linalotazamiwa. Lakini kuna kundi kubwa ambalo nimeambiwa ni jeshi kubwa la kina mama. Hawa wanaingia viwanjani na shangwe, nderemo. Tuliwakatalia wasifanye marching ya kuzunguka uwanja, wanasema sisi kama ndo hivyo hatukubali. Hawa nao watakuwepo. Wazee amo hatuwasahau, karibuni ninyi. Hata msipokuja hamtatutikisa sana, lakini tunajua mtakuwepo, maana ndio mnatusaidia kwa maandalizi haya makubwa. Palipo na familia pana kichwa cha nyumba. Karibuni sana, msikose kuwepo. Na makanisa yote, watakatifu wote wanaulizwa kuja. Siku hiyo itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa pili.
Kumbuka ni katikati ya juma, mahali panapotaka ruhusa. Wanavyuo tumeomba muwepo, vijana wa ASA tumewasihi kuwepo, na ninyi nanyi pia mtahudhuria. Kuna mashule yetu, mashule ya taasisi za kanisa, Nyanza Secondary School, Bupandagira Primary na Bupandagira Secondary and High School, Nguliati, mnapaswa kuwepo. Kwa hivyo ninyi mtakuwa na mabango yenu mnanyanyua na mkutano utawaka moto. Msikose. Hapa Mwanza sina.